Viongozi wa sera za kiuchumi kutoka kote barani Afrika wanaendelea na mkutano wa siku 3 jijini Nairobi. Mkutano huu unaoendeshwa na Muungano wa Utafiti wa Uchumi barani Afrika unalenga kuendeleza utafiti na sera za kuchangia ukuaji wa uchumi barani Afrika. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mkurugenzi mtendaji wa Muungano wa Utafiti wa Uchumi barani AERC, Victor Murinde, akishirikiana na waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi, walitoa wito kwa nchi za Afrika kujitegemea, huku mwelekeo wa sera za kiuchumi barani Afrika ikitolewa ili kuimarisha uchumi.
As a government, whatever we do, the initiatives should be evidence-based, and policies that we are formulating and implementing should be guided by research. And that is why we are here. We are very keen working and working together with the African Economic Research.
If the research we produce shows, for example, that if you reduce the amount of a transaction cost, that is the taxes, on diaspora remittances into an African country, the volume of diaspora remittances goes up. And so far we know that it can hit even about $2 billion across the continent, much more than a direct foreign investment. Okay, so that means, basically we can say, take an evaluation at 2025, then
Tuangazie mengine. Taasisi za kiufundi.